Ambaye umekutana naye tu. Tuje kwa mwanandoa. Tangu tunapoanza tulianza kwa maswali na majibu. Unaitwa nani? Naitwa Priska. Unaishi wapi? Naishi Mwanza. Ah, wewe unasoma? Ndio, ni mwanafunzi. Siku ya pili unaenda wapi? Naenda kanisani. Wewe ni Msabato? Ndio. Siku ya tatu nimekupenda, asante. Siku ya nne wewe tuoane lini? Mwezi fulani. Mpaka tunaoana tunakuwa wanandoa. Tunapaswa sasa tukue hata katika urafiki wa uchumba, vijana wajifunze hizi hatua, maana ndizo zitakazoashiria ndoa yenye mafanikio au isiyo na mafanikio. Tunapoingia kwenye ndoa sasa, maswali na majibu hatua ya kwanza yanaweza yakaendelea. Tunaweza kutolea mfano. Mfano ni mama na baba wanazungumzia kuhusu watoto wao. John ameenda shule? Ndio. Ada ulilipa? Ndio. Walimu wanasemaje? Hawana neno. Wamekupa risiti? Ndio. Maswali na nini? Na majibu. Lakini wanandoa hawapaswi kuishia, au watu walio na mahusiano mazuri hawawezi kuishia hatua hiyo, maisha yatakuwa hayana maana.